Maonyesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba yalianza mwaka 1962 yakiwa ni maonyesho ya kilimo yaliyokuwa yakifanyika katika viwanja vya Wizara ya Biashara na Ushirika. Mwaka 1978 serikali iliunda Bodi ya Biashara ya Nje kupitia sheria yake namba 5 ya mwaka huo, na ilitoa dhamana kwa bodi ya kukuza ushirikiano wa biashara ya kimataifa kupitia maonyesho ya biashara na kufanya utafiti kuhusiana na biashara. Miaka ya hivi karibuni maonyesho hayo yamekuwa yakishirikisha nchi takribani 20 kutoka kusini mwa Afrika SADC, yakifanyika katika viwanja vijulikanavyo kama viwanja vya maonyesho ya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Na hii inakuwa ni fursa kwa wafanyabiashara kutoka katika mataifa mbalimbali kushindanisha bidhaa zao. Kampuni ya bima ya BUMACO imeweka kambi kwa siku zote za maonyesho katika viwanja hivyo, ikionyesha na kutoa elimu kwa umma kuhusu huduma mbalimbali za bima za magari, pikipiki, bajaji, nyumba, wakandarasi, wizi, bima ya mikopo kwa vikundi, bondi na nyingine nyingi, ambapo kampuni hiyo ina matawi na mawakala nchi nzima. Nikiwa katika maonyesho haya nakutana na Gilda Swai. Huyu ni afisa masoko wa BUMACO Life. Anatuweka sawa sasa kujua BUMACO ni nini na aina za bima wanazozitoa.
Natokea kampuni yako pendwa ya BUMACO Life Insurance, BUMACO bima za maisha. Na BUMACO Life Insurance tunajihusisha na utoaji wa bima za maisha, na bima hizi za maisha tunatoa kwa watu binafsi, lakini pia tunatoa kwa vikundi vya watu. Na bima zetu za maisha, bidhaa zake zipo katika misingi mikuu miwili. Msingi wa kwanza ni msingi wa akiba, kwa maana ya kwamba mwisho wa mkataba mkataji bima atajipatia akiba yake aliyokuwa anajiwekea kidogo kidogo. Lakini pia msingi wa pili ni msingi wa kinga dhidi ya majanga ya kijamii kama janga la kifo na ulemavu wa kudumu. Uchangiaji katika bima hizi zetu za maisha unaweza kuwa kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi sita au mara moja kwa mwaka. Na kampuni yako ya bima za maisha BUMACO tuna aina tofauti tofauti za bidhaa. Tuna bima za elimu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi kujiwekea akiba zao kidogo kidogo kwa ajili ya elimu za watoto wao. Tuna product ya bima ya maisha ya mkopo kwa ajili ya kukatia mikopo. Lakini pia tuna bima ya wazee au wastaafu, bima ya maisha ya wazee au wastaafu. Tuna bima pia ya mkono wa pole ambao tunatoa kwa vikundi vya watu. Tuna bima pia ya uwekezaji na aina nyingi sana za bima. Lakini kwa leo ningependa kuelezea baadhi ya bidhaa ambazo zinapendwa na watu wengi na sisi BUMACO tunazitoa. Bidhaa hii mojawapo ni bima ya elimu. Bima hii inakatwa na mzazi kama nilivyosema au mlezi kwa ajili ya elimu ya baadaye ya mtoto wake. Inaanzia miaka 5 mpaka 15. Hii ni miaka ya mzazi kujiwekea akiba kidogo kidogo kwa ajili ya elimu ya baadaye ya mtoto wake. Product nyingine ambayo tunayo au bidhaa ni bima ya mkono wa pole. Hii ni mahususi kwa ajili ya gharama za mazishi na inakata kwa vikundi vya watu kuanzia 5 na kuendelea. Gharama ya chini kabisa ni shilingi 6,000 kwa mwaka na mafao yanatoka hadi ya milioni 1. Na bima hii mafao tunatoa ndani ya masaa 24 mpaka 48 baada ya kukamilisha vitu vinavyohitajika katika madai. Tuwakaribishe BUMACO Life Insurance, tupo katika maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka 2022. Tuwakaribishe wakazi wote wa Dar es Salaam watembelee banda letu lililopo mtaa wa Bima, wapate kujifunza product mbalimbali au bidhaa mbalimbali ambazo kampuni yako pendwa ya BUMACO Life Insurance tunazitoa.
Mtazamaji, usiseme bima, sema BUMACO, ndipo utapata maana halisi ya bima. Miaka mingi iliyopita, kipindi cha wakoloni, wakati wananchi wengi wa Tanzania na duniani kote wakiwa katika wimbi la kupata hasara za upotevu wa uharibifu wa mali zao na kupata matatizo makubwa ya kiafya ambapo matibabu yake ni vigumu kuyamudu kutokana na kugharimu pesa nyingi, ulitokea ufumbuzi wa matatizo hayo kwa kuanzisha mifumo ya ukataji wa bima. Katika kuhakikisha elimu ya bima inawafikia wananchi wengi zaidi, Witness Mushi ni afisa bima kutoka BUMACO, naye nimezungumza naye, anaeleza kuhusu umuhimu wa bima.
BUMACO Insurance ni kampuni ya bima. Tunatoa bima za magari, tunatoa bima za vyombo vyote vya moto, lakini pia tunatoa bima ya nyumba. Mtu anaweza kukata bima ya nyumba dhidi ya majanga mawili.
Anaweza kukatia bima ya nyumba dhidi ya moto, lakini pia akakata bima ya nyumba pamoja na asset au vitu alivyonavyo ndani ya nyumba yake, akavikatia bima kinga ya wizi pamoja na moto. Lakini tunatoa huduma za bima za magari pamoja na pikipiki na vyombo vyote vya moto pamoja na bima za biashara. Kwenye upande wa bima za vyombo vya moto tunatoa bima kubwa na bima ndogo. Bima ni mkataba kama ilivyo mikataba mingine, na ni mkataba wa mwaka mmoja. Mtu anapokata bima na sisi BUMACO Insurance anakuwa na mkataba na sisi wa mwaka mmoja aliokata na sisi bima. Endapo amekata bima kubwa, bima hii kubwa inamkava endapo atapata ajali, endapo gari litaibiwa, endapo gari litaungua moto, ataweza kulipwa kutokana na kuwa na bima kubwa. Lakini anapokata bima ndogo ambayo inaitwa third party, hii bima ambayo ni third party inakuwa umemcover a third person who is not party to the contract. Bima hii inavyofanya kazi ni kwamba endapo mtu huyu ambaye ana bima ya third party atakapopata ajali au matatizo yoyote, aidha ni amemgonga mtu au amegongwa, kinachotokea ni kwamba bima hii ya third party inakuwa imemcover yule mtu ambaye anakuwa amemsababishia madhara au amemsababishia uharibifu. Endapo atakuwa amemgonga mtu akagonga mali ya mtu, BUMACO Insurance itamlipa au italipa yale madhara ambayo yametokana na mtu ambaye ana hii bima ya third party. Lakini pia kwenye upande wa bima ya nyumba, bima ya nyumba gharama zetu ni nafuu sana na ziko chini sana. Mfano, mtu anapokuja kukata bima ya nyumba ya thamani ya milioni 50, kwa sababu ili ujue ni kiwango gani cha bima unachotakiwa kulipa, unatuambia thamani ya nyumba yako. Karibuni sana BUMACO Insurance. Pia ni kampuni ya kizawa, tupo sokoni kwa muda wa zaidi ya miaka 30 katika tasnia hii ya bima. Karibuni sana, tuwahudumie kwa ajili ya mahitaji yote ya bima. Karibuni sana.
Maamuzi ni yako mtazamaji, kuchagua ama bima za muda mfupi ama bima za muda mrefu, na hizi si mahala pengine, ni kutoka BUMACO. Na usiseme Bima, Sema BUMACO, ndipo utapata maana halisi ya neno bima.